Mugula maguta ga.
Sawa.
Kidi omendi baba obekala asante.
Haya, sawa. Oh, ongea sawa. Ni sawa, ongea sasa.
Okay, mimi niko na furaha kwa siku ya leo. Vile siku ya leo ilianza na vile imemalizika, niko na furaha. Na nashukuru Mungu wa Israeli, ametenda mema kwa siku ya leo. Naona ya kwamba naona nimevaa nguo ya ukoani. Nashukuru kwa sababu ukoani umeingia kwa boma langu. I think tulikuwa tunaona kama vile Angoya ameenda, hakuna ukoani itaingia kwa boma lake tena. Kwa hivyo kwa siku ya leo niko na furaha kwa sababu ukoani umeingia kwa mji wa Meshack Angoya Osumo. Then naweza kusema hii kanisa letu la African Israel Nineveh Church inafaa tuwe na upendo, tuweze kupendana, viongozi tupendane, washiriki wapendane, tusiwe na chuki. Kiongozi ukiwe na chuki na mwenzako, mshiriki usiwe na chuki na mwenzako. Tunataka hii kanisa letu ikuwe kama ile msingi ilikuwa ya zamani, kwa sababu kwa wakati huu vijana wa saa hii ni kama wanapoteza network, kwa sababu ukiona wakati kama huu hata mahali unaona ya kwamba wamama wazee makoani ama wazee makoani mahali wako, unaona ya kwamba vijana wanaona wale wazee wamesimama, lakini hawawezi kuwapatia nafasi waweze kukaa. Yani vijana wa saa hii wamekosa heshima. Tena kitu ingine yenye naweza kusema ya kwamba hii uongozi inatokana tu Mwenyezi Mungu anakuanga amesema tangu mtu azaliwe kwa tumbo ya mama yake atakuja kuwa kiongozi, lakini sisi viongozi wengine tunakuwa na chuki na viongozi wengine. Kwa hivyo ni vizuri tuwe na roho ya upendo, tukaweze kupendana, tukawe wanyenyekevu, tuwe watiifu ili tuweze kumuona Bwana. Ingine siku ya leo niko na furaha kwa sababu leo nimeingiako, mguu yangu imeweza kukanyaga kwa safina. Nimeona nikizunguka safina, niko na furaha sana. Nimeona ya kwamba tunaenda vizuri. Naona mahali tunaenda tunaelekea vizuri. Naona Mungu akitenda miujiza yake, kwa sababu tumekaa muda mrefu kama hatujakanyaga mahali pale, lakini leo Mungu ameona ya kwamba ni vyema tukaweze kukanyaga mahali pale, na leo tumekuwa na sherehe mzuri sana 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 kuliko sherehe zote zile tumekuwa nazo mahali hapa. Kwa hivyo naweza kuambia Wakristo wenzangu tuweze kuwa na imani. Ukiwa na imani hakuna kitu kitapotea. Mungu atatulinda na Mungu atatuinua kwa kila jambo. Kwa majina yangu ni Grace Lilova na Mungu akawabariki.
Angoya. Uongeze Angoya ndio watu wana.
Kwa majina yangu ni Grace Mboka Lilova Angoya na Mungu akawabariki.
Amen. Asante. Oh, unataka kuongea? Unataka kuongea? Kushukuru tu siku ya leo.
Nishukuru. Mi kwa majina naitwa Rose Gesare Ogilo, natoka kwa familia ya Bishop ambaye sahizi aliaga, retired, anaitwa Boaz Okinda.
Okinda.
Mimi ni bibi ya kijana yake. Kwa hivyo mimi kwetu ni Kisii na nimeoleka kwa boma ya Bishop Okinda. Sasa mimi nikisema mimi ni mjane kwa Israeli.
Lakini yale nimeona kwa Israeli ni tofauti na kanisa nilikuwa naenda, ambayo ni kanisa ya SDA.
SDA.
Naona ni kama kuna mabadiliko kubwa. Tangu niingie Israeli niliingia.